Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela amesema uongozi wao umesikitishwa na kitendo cha vurugu za jana, hivyo wanawaomba mashabiki kuacha mara moja tabia hiyo mbaya na badala yake waendeleze utani wa jadi ulioanzishwa na waasisi wa klabu za Simba na Yanga.
Kwa sisi kama uongozi wa klabu ya Young Africans kwa kweli tunasema kwamba tunalaani kitendo kama kile, ni kitendo ambacho si cha kiungwana na si cha kimichezo, na sisi kama viongozi tunapenda kutoa ushauri kwamba Yanga na Simba ni watani wa jadi, kwa ni vizuri tukazidi kudumisha utamaduni wetu wa utani wa jadi. Na napenda nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza washabiki walioko Dar es Salaam wa klabu ya Simba na Yanga ambao sasa hivi nafikiri vurugu lile linazidi kupungua, hasa kutokana kwamba elimu ambayo inakuwa inatolewa. Lakini ningependa kusema kwamba ni vizuri kafikia muda sasa tukaenda kuwasikiliza wale waasisi wetu wa zamani ambao walianzisha vilabu vya Simba na Yanga, ambao lengo lao kuu lilikuwa ni kudumisha amani, urafiki, lakini kulikuwa kuna utani. Tunakumbuka kabisa wenzetu walikuwa wanaenda wanazikana, wanakwenda kwenye maharusi, wanakwenda kuwa washenga, wanakwenda kuwa wasimamizi wa harusi, wanakwenda kwenye kutembelea mgonjwa. Kwa nilikuwa nafikiri kwamba sasa ifike wakati ambapo tuweze tujikite katika jambo hilo la kuhakikisha kwamba ule undugu, urafiki unarudi na mahusiano yanarudi. Lakini utani wa jadi uendelee pale pale, kutaniana pale mtu anapofungwa, kupigana vijembe ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Lakini vurugu nafikiri ifike wakati sasa tuone kwamba hakuna, hapana, haiwezekani. Tuendelee kuwa na burudani, tupende burudani yetu, tupende mpira wetu. Na nikuchukua nafasi hii kusema kwamba kiwango cha mpira kimekuwa, watu burudani tunapata, na kuna vyombo mbalimbali vya habari wakiwemo wenzetu wa Azam TV ni mojawapo watu ambao wameweza kukuza mpira wetu huu kwamba unaonekana, quality inaonekana, wachezaji wetu wanaonekana, na ndio maana utakuta kwa kipindi hiki vijana wengi wamezalishwa na wamekuwa wameingia kwenye timu mbalimbali.